Bwana Yesu asifiwe.
Amina, tunamshukuru Mungu kwa hatua hii muhimu ambayo imefanyika katika kanisa la Mtume Mwamposa. Moja kati ya jambo la kihistoria na la kukumbukwa mno katika nchi yetu ya Tanzania ni hili ambalo limefanyika la kuzindua hema hili ama kanisa hili la Mtume Mwamposa. Mtume Mwamposa amekwenda kuandika historia ya aina yake katika nchi yetu. Mtume Mwamposa amekwenda kuandika historia ya aina yake katika nchi yetu. Hema ambalo litaweza kuingiza waumini 50,000 kwa mara moja.
Sio mchezo.
Waumini 50,000 kwa mara moja. Afrika ya Mashariki kote hakuna, Tanzania nzima hakuna, Afrika nzima ukitafuta Afrika nzima unaweza kukuta sehemu kama hii hema la Mwamposa yako mawili au matatu.
Ndio.
Hili ni jambo la kupongezwa mno, Mtume Mwamposa. Hii ni hatua ya aina yake. Walikuwepo viongozi wakubwa wa kiimani Tanzania na Afrika Mashariki ambao walifanya vizuri kwa kipindi chao, lakini hawakuweza kufikia hii ndoto ambayo ameweza kuifikisha Mwamposa. Anapaswa kupongezwa. Unapowaona leo waumini wanatiririka kutoka sehemu mbalimbali ya Tanzania, waumini wanatiririka kutoka sehemu mbalimbali ya Afrika Mashariki, waumini wanatiririka kutoka sehemu tofauti mwa Afrika na dunia hii kwa ujumla kwenda kwa Mtume Mwamposa, ujue kuna kitu ambacho sehemu nyingine hakuna.
Kweli kabisa.
Wapo watu wanakaa wanazungumza, wanampakazia mzee wa watu, mtume wa watu wanampakazia mambo mabaya. Mimi watu tunaona, sio kama hatuoni. Na siku zote Waswahili wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe.
Ndio. Mtu wenye
Mti wenye matunda ndio unapigwa mawe kaka. Wewe kaka, mti hauna matunda, labda muembe ule, utaupiga mawe udondoshe nini kule?
ndoshe majani.
Lazima ukiona embe limeng'aa, limeiva, lina dalili za kuiva, utaokota jiwe utapiga ili ulidondoshe lile.
Ndio.
Sasa Mwamposa muda mwingine anapigwa vita kwa sababu yeye ni mti mwenye matunda.
Okay.
Kwa sasa hivi Tanzania hii, kiongozi pekee wa kiimani,
Kiongozi
ambaye anaweza akafanya ziara ndani ya wiki moja mfululizo, yani wiki moja siku 7, akajaza katika hizo siku 7 uwanja kama Benjamin William Mkapa watu 60,000, yani kila siku waingia watu wapya, ni Mwamposa pekee.
Ambaye wengine hawezi kufanya.
Mwamposa pekee.
Wakina IPM hawezi kufanya.
Kaka nakwambia, kaka Mwamposa wanamuita bulldozer, sio kwamba watu wamemuita tu. Kaka ameshafanya maajabu mengi makubwa. Unavyosikia mtu anaitwa Mtume Mwamposa, sio kwamba watu wamemuita tu, amefanya maajabu mengi makubwa.
Ndio.
Watu wamefanikiwa, watu wamepona kwa Mwamposa. Na ndio maana leo hii kanisa la Mwamposa hutaona Wakristo tu wakienda Jumapili.
Ndio.
Kanisa la Mwamposa wanakwenda Wakristo, kanisa la Mwamposa wanakwenda Waislamu, kanisa la Mwamposa wanakwenda hata wasiokuwa na dini. Kaka angalia, Jumapili ukienda kwa Mwamposa utaenda kuwakuta watu wa dini tofauti, dini tofauti tofauti utaenda kuwakuta.
Ndio.
Watu wanakwenda kubarikiwa kule, watu wanakwenda kupona kwa Mwamposa, upako kwa Mwamposa.
Utaenda kupokea upako.
Mzee wa watu Mungu kambariki mno, na Mungu anazidi kumfungua kwa sababu ya watu wanavyozidi kufanikiwa. Kaka, mimi kama nimeenda sehemu naona ile sehemu sio sahihi, utaenda kumwambia mwenzio kama ile sio sahihi.
Ndio.
Lakini ukiona watu wanajazana kwa Mwamposa, wanazidi kuambiana mitaani huko, bwana mimi nataka nenda kwa Mwamposa, nenda kwa Mwamposa, ujue hapo pana neema, watu wanapata neema kwa Mwamposa.
Pata mafuta yako.
Hizi zote ambazo wanazifanya kufungua hema ama kanisa kubwa Afrika ya Mashariki ni neema ambazo za watu.
Yaani watu walifanikiwa wakampa sadaka na yeye akaanza kufanya makubwa ili mradi watu waende wakamwabudu Mungu hapo.
Ndio.
Kaka Mwamposa achana naye. Leo hii hatuongei tu labda tunaongea tu kufurahisha watu, hapana. Kaka kumwalika rais wa nchi kanisani. Kaka, rais wa nchi kanisani. Tena rais wa nchi ni imani nyingine, kuja kuzindua kanisa sio jambo la mchezo.
Zinua hema.
Rais mstaafu kumwalika aje kuzindua hema sio jambo la kawaida. Jana tumemwona shehe ndani ya kanisa, sio jambo la kawaida. Hao wote wameweza kwenda katika hema lile kwa sababu wameona Mwamposa ni mtumishi wa tofauti katika nchi hii.
Ndio.
Mwamposa ni mtumishi wa kweli katika nchi hii. Mwamposa anajua na anajua kitu anachokifanya.
Ndio.
Hivi Mama Samia unaweza ukaenda ukampeleka pale. Mama ameshiba dini kweli kweli. Rais mstaafu dini imeshiba, aende pale.
Wamezaliwa kwenye dini.
Kwenye dini, aende pale. Wameona kama yule mtu sio muongo, yule sio tapeli kama wengine.
Ndio.
Yule anaifanya kazi ya Mungu kweli. Na sifa moja ambayo mimi labda nimpongeze mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa ni namna ambavyo masikio yake yanafanya hivi.
Ndio.
Jana nimesikia kuna mtumishi mmoja wa dini alizungumza, akasema ya kwamba mmoja kati ya watumishi ambao wanapigwa vita na wana vita nzito sana katika nchi yetu ni Boniface Mwamposa. Lakini yeye ni mtu ambaye hata umpige vita vipi hata kujibu. Ushawahi kumsikia Mwamposa anamjibu mtu?
Yupo kimya.
Umeshawahi kumsikia Mwamposa ana trend mtandaoni kwa kumjibu mtu kisa akamtukana? Wachungaji wenzake wanamtupia maneno makali muda mwingine, lakini yeye katulia kimya, anafanya kazi ya Mungu. Wewe hiyo ndiyo kazi ya mtumishi wa Mungu inavyotakiwa kuwa. Hiyo ndiyo kazi ya mtumishi wa Mungu ambao Mungu amekuitia hivyo.
Ndio.
Sio mtumishi wa Mungu wewe mitandaoni unakwenda kujibizana na mtu ambaye amekuita mtu fulani au mtu amekukashifu fulani. Hapana, kazi yako wewe ni kuifanya kazi ya Mungu. Mwamposa anaifanya kazi ya Mungu, na viongozi wa serikali wanajua na wanaona kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu aliyenyooka. Hata jana mama rais alisema pale, mheshimiwa
Ndio.
ni mtumishi wa Mungu aliyefanya, aliyenyooka, anaifanya kweli kweli vilivyo vizuri kazi ya Bwana.
Kwa
Mimi leo nilikuwepo katika kanisa ya mtumishi Mwamposa mle ndani. Kaka, ukiwa katika kanisa la Mwamposa, amani, yani unaona amani,
Roho imetulia.
roho imetulia, yani uko nje za katangatanga ukiwa yani unahisi moyo baridi, yani umetulia, unahisi hapa niko nyumbani kwa Bwana. Ndio hii ambayo Mwamposa amelifanya. Kaka, unamuona jana wachungaji na maaskofu wakubwa kina mzee wa upako alikuwepo. Unamuona mchungaji Tony alikuwepo. Unamuona yule aitwa Maboya alikuwepo. Watumishi wa Mungu wakubwa kwenye nchi hii walikuwepo kumsindikiza mwenzao ambaye amekwenda kutengeneza kanisa kubwa zaidi, sehemu kubwa zaidi ya kuiburia Injili. Mataifa mbalimbali ndani ya Afrika, muona Kenya, Mozambiki, Burundi, Afrika ya Kusini wamekuja kwa Mwamposa. Sio kama nampiga debe Mwamposa kwamba watu waende kwa Mwamposa, hapana. Nataka kumshukuru na kumpongeza kwa namna ambavyo kazi yake alivyoifanya, kwa namna ambavyo ametengeneza ibada yake isichague dini yoyote. Kaka, kuna nyumba za ibada nyingine huingii kama wewe sio Mkristo. Uongo?
Kweli.
Kama wewe sio mtu wa Mwamposa huingii. Huingii, unaenda kufanya nini? Lakini Mwamposa leo hii katengeneza mfumo ambaye Mtu kutoka imani yoyote unaweza kuingia kanisani ukamwomba Mungu. Sio kama amekubadilisha uifuate imani yake, hajakubadilisha labda na dini yako, lakini unakwenda kumuomba Mungu. Sasa ni yako mwenyewe uamue kubadilisha ama uendelee na. Kuna watu kaka, sikufichi, wanaenda msikitini kila Ijumaa. Kila Ijumaa wanakwenda wapi? Masjid. Ni Waislamu safi walionyooka, siongei uongo hapa, walionyooka, lakini kila Jumapili pia lazima aende kwa Mwamposa.
Apate neno.
Kuna watu kila Ijumaa wanakwenda msikitini, lakini kila Jumapili pia anaenda kwa Mwamposa.
Sio mchezo.
Anajua Mwamposa anafanya uponyaji. Yale maji ya Mwamposa, si mafuta ya Mwamposa, ukisikia ule ni uponyaji. Amefanya jambo kubwa mno katika nchi yetu.
Tumalize tuingie.
Historia imeandikwa. Wenye wivu wajinyonge kaka. Mwamposa anazidi kupepea. Mimi sisemi hapa kama nataka hela. Hapana. Lakini nawaambia watu Mwamposa amefanya jambo kubwa na viongozi wakubwa katika taifa hili wameiona kazi yake, namna ambavyo anajua kuwaunganisha waumini, hana skendo mbaya, kiongozi ambaye wa kidini mwenye nidhamu zote, hana skendo mbaya Mwamposa.
Okay. Kwa hiyo unawaambia nini kuwashauri watu wengine na waumini wengine?
Siwaambii waende kwa Mwamposa, lakini hasa watumishi wengine wafate njia za Mwamposa. Jana tumesikia viongozi wakubwa wa kidini waliokuwepo pale walikuwa wanasema sifa nzuri za Mwamposa. Anasemwa kwa mazuri, kiongozi wa dini unasemwa kwa mazuri. Kwa hiyo mimi niwaambie tu tumuombee sana mtumishi wa Mungu Mwamposa, kwa sababu anawafanya watu wawe na imani katika mioyo yao. Kiongozi wa imani ambaye anafanya kazi yake vizuri sana, lakini pia amejua kuwaunganisha watu wake vilivyo katika kuilinda amani ya nchi yetu.
Bwana, shukrani.
Asante sana.